Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Serikali ya Finland imedhamiria kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa maafisa ustawi wa maendeleo ya jamii wanawezeshwa katika utekelezaji wa shughuli zao za uboreshaji wa huduma kwa jamii, hususan uwezeshwaji wanawake kiuchumi. Hayo yamebainika mkoani hapa wakati wa mazungumzo kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu na Mkuu wa Ushirikiano wa Ubalozi wa Finland hapa nchini Tanzania, Dr. Timo Voipio, yaliyofanyika katika ofisi za wizara jijini Dar es Salaam.
They are topical issues and they are matters of high interest to us. I'm sure you have listened to Her Excellency's speeches,
Serikali imeweka mipango na mikakati mingi ya kuhakikisha wanawake wanawezeshwa, lakini kutokana na kutotosheleza kwa rasilimali fedha, baadhi ya makundi ya wanawake yamekuwa hayafikiwi, hivyo bado nguvu za wadau zinahitajika katika swala hili.
because as a government, one of our key business is to implement the manifesto of the ruling party.
Identifying the most vulnerable households. But again, even with that identification of these households,
Kuongezeka kwa rasilimali fedha kutasaidia ufanisi wa maafisa ustawi na maendeleo ya jamii, hivyo kuchochea mabadiliko makubwa kwenye utekelezaji wa mikakati ya kuinua wanawake kiuchumi pamoja na nyanja nyingine za ustawi wa maendeleo ya jamii.
we had some pretty substantial numbers of people who were in the registry, but some of them we could not.